Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, naombeni leo yule ambaye asifahamu nyota yake basi awe makini kuijua nyota yake. Naanza kutaja herufi na nyota ya mtu, lakini kama wewe una jina lile la mwanzo herufi yake ndiyo iliyobeba nyota yako, kuwa makini. Sasa naanza nyota herufi ambayo inaanzia na A inawakilishwa na nyota ya punda, na herufi ambayo inaanzia na B inawakilishwa na nyota ya ng'ombe, na herufi inaanzia na C inawakilishwa na mapacha, na D inawakilisha nyota ya kaa. Sawa? Na mtu ambaye herufi yake inaanzia A inawakilishwa na nyota ya simba, na mtu ambaye inaanzia na F inawakilishwa na nyota ya mashuke, na mtu ambaye nyota yake inaanziwa na G inawakilishwa nyota ya mzani. Kwa hiyo nyota ya mzani. Na kuna ambaye mwingine anaanzia na herufi ya H inawakilisha na nyota ya nge, na ambaye anaanzia na herufi ya E inawakilisha nyota ya mshale, na ambaye anaanzia na herufi ya G inawakilishwa na nyota ya mbuzi, na ambaye anaanziwa na nyota ya K inawakilishwa na nyota ya ndoo, na ambaye anaanziwa na herufi ya L anawakilisha nyota ya samaki, na ambaye anaanziwa na herufi ya M inawakilishwa na nyota ya punda pia, na ambaye anaanziwa na nyota ya N anawakilishwa na nyota ya ng'ombe. Nitaishia hapo. Siku inayofuata tutamalizia na kuendelea herufi nyingine ambayo leo tumeishia herufi N, tutaendelea na herufi nyingine siku nyingine zijazo. Ila usisahau kusubscribe ili kuweza kufahamu mambo mazuri na mambo matamu. Bye bye.